Mwanangu wa Parkland gani kukupanga mzee. Oya wewe.
Mwanangu mjengo sio?
Yaani ndo hapo tunaposhindanaga yani.
Ah, mimi sina tathmini mjengo mwanangu.
Acha masuala ya kuzubazubaa. Ule mjengo wa ule mwanangu wa Parkland ndio kupanga ndo huu sasa mzee.
Cheza na mawe.
Nitaenda kuonyesha kule jikoni na kila sehemu mwanangu wa yule manzi inabidi umkanyage vya kutosha mzee.
Oya, yule manzi mimi napiga, yani nampigia kila sehemu, yani kila sehemu mpaka hapa juu ya meza hapa namchanua.
Sasa wewe kuma yule kwenda ukatombe kuma mamake unatomba kama ajuza vile.
Oya wewe, oya mwanangu mimi naenda kukanyaga kweli. Yaani mwanangu nyumba nzima inainukisha kuma, acha naenda tombea kila sehemu. Mpaka juu ya hii meza mwanangu nitambanulia kwa kweli.
Sasa kuma mamake mimi nimekupa ile michongo uende ukaharibu, maana nimemwazima nyumba kwa hizi siku mbili mzee mamake.
Kwa maana yake ni jioni yani. Kwa demu itabidi nimpigie simu sasa hivi aje, si ndio?
Kwa wewe leo mimi jioni nakuja hapa mzee na strategy nyingine ya kumpiga hela. Nakuja na plani nyingine usijali. Lakini for the meantime sio ule mkongo tu unaotumia. Itabidi utumie na vidonge vingine nakupa mzee.
Ah.
Nitakupa na vidonge vingine mzee upige show kama alien.
Oya oya. Vidonge vingine tena vya nini?
Hujui mambo.
Ah, wewe ni msenge wewe. Kuma ndio unataka kunipasua ubora rafiki yangu. Mimi natoka tena.
Afu ni kuma nini wewe?
Wewe ni msenge ni dada, wewe unataka kunichasua, unataka kunipasua mboni? Mimi nipake mkongo tena ninywe vidonge na bado tena na nguvu zangu za asili mwanangu. Wewe unataka mbo yangu ipasuke sasa.
Hivyo unataka hela utaki hela. Wewe fala. Ile dili ni 100K. Sasa 100K kuna mtu gani atakupa 100K hivi bure bure?
Angekuwa basi anakuma hata ya chuma ningeelewa. Sasa mwanangu kuma yenyewe ni nyama hiyo naenda kupiga rafiki yangu. Kwanza ninywe vidonge mkongo bwana. Kumbuka mwanangu mimi sio mzee bwana, na nguvu zangu za asili.
Yaani mwanangu wewe ni toto toto dogo hapa hata halina akili yani. Wewe relax, relax babu. Nimekwambia swala la nyumba nishali fix mwanangu. Mpaka sasa hivi uniamini kama mimi mzee wa strategy.
Mimi nimeelewa hii hapa umecheza kweli, lakini mwanangu hizi issue zako mwanangu za kumeza vidonge mikongo, ah mwanangu utakuja kuona baada ya miaka 5 mwanangu bo wangu utakuja kuwa kama kimjusi kilichokufa rafiki yangu.
Wewe fala nini wewe rafiki yangu? Mbele ya hela hakuna kinachoshindikana babu. Unachonga hata uboa wa chuma wewe vipi wewe? Kuma nini wewe?
Welcome Karen to my crib. Have a seat.
You have a nice place.
Thank you, thank you. Just feel free. This is my press, and I'm staying here alone.
That's nice.
Yeah, and so what are you doing for a living?
Oh, I'm a student actually.
Oh, really?
Yeah. And you?
I'm doing a business. I'm a young business.
What kind of business?
Oh, any kind of business. I just learn with it. Different. Yeah.
Okay.
Do you have a family in Cape Town?
Yeah, I do have a family.
Oh, parents. Oh,
Well, actually, just a dad and a brother.
and what they are dealing with?
They are dealing with cars though.
Oh, that's nice.
Yeah.
That's very, very, very nice. They're dealing with cars, selling cars, fixing cars.
Yes.
Oh,
Both.
that's good. Okay, that's nice. So, are you single?
Yes, I am. And you?
I'm single, that's why you can see my house is quiet. There's no even someone that is passing around.
Must be nice.
But I'm ready to mingle.
That's nice.
So, do you think single plus single it can mean something between me and you?
We can take it slow.
Okay. I think, can we not try? We can just do something because I don't believe that the way we meet, it's just a mistake. There was a reason for me and you to know each other since the day was that guy wanted to rob you.
Yeah, that stupid guy.
I'm craving for a ribs. Can I have that? Oh, you know someone is Come in. Tony, what's up? Just have a seat, bro.
Oh, more money. Young fella. Yeah, I didn't come here to waste time, man. Where's my cash?
Tony, how many times do I have to explain to you this? You know that our business didn't go well. And I told you I depended money from my parents from America. And they didn't send yet so that I can sort you out. You just need to wait, just be patient. Remember that this thing is not eating on you, even on my side. You put your money, I put my also money. Then the business didn't work at all. You understand? So because you don't trust me, so that means this thing it have to cost me more. Then I have to pay you. Then you need to be patient. This is a lot of money.
Nigga, it's been 6 months. I put in my 100K. Every time I come to you, nigga, you give me promises that are not accomplished. I am freaking tired. From this moment forward, I don't have time to waste. Nigga, I'm giving you 24 hours. 24 motherfucking hours. Nigga, I'm giving you 24 hours.
Tony, this I told
Ish! 24 hours. I'm bouncing right now. And I mean what I say.
Judy, can you tell me who's that guy?
Actually, look, baby. This guy is my old friend. I talked to him about doing a business together. He put in money, I put my money. Then I sent my money to my parents. I told you before that my parents are staying in America. So I wanted to do a business of medicine. Then the business didn't go well. So now the guy is forcing me to pay him quick like that. And the thing that is stressing me, this nigga is working with gangsters, and I'm thinking like my. Okay. Hello, Daddy. Please, can you make a plan so that I can get that money back? Because the guy that I was doing a business with, he doesn't want to understand me. And this guy is very dangerous. I'm even afraid that my life is in danger now. No, no. You don't know what are you talking about. You're telling me to report to the police? In South Africa, you can't report a gangster to the police. That you don't love me. That you don't love me. You don't love me. You want me die. You want me die. It's fine. It's fine.
Okay, baby. I'm gonna call my brother and then I'm gonna ask him for the money so that you can give it to that guy.
Come again?
I said I'm gonna call my brother, then I'm gonna ask him for the money so that you can give it to that guy.
Are you sure your brother can give you 100,000?
Yes, I'm sure.
Thank you so much. Thank you so much. I love you.
I love you too.
Can you go to bed now?
Let's go, baby.
I know I miss you.